Ukimwamini wewe ni Ruto ni ukimwamini wewe ni Ruto ni ukimwamini wewe ni Ruto ni ukimwamini wewe ni sasa. Leo hii amejikuta kwa wale mahasla ambao alidanganya eti atapea watu wa bodaboda, mama mboga na wale watu wa chini nafasi katika serikali yake. Kila anapokwenda kule anafokewa na hao hao watu kwa sababu aliwadanganya. Alafu anageuka anasema ni wana ODM wamemfokea. Hajapigiwa kelele Homa Bay ama Kisumu ama Bungoma, anapigiwa kelele kule Meru, Mlima Kenya na Rift Valley. Ile tuliambiwa ndio shareholder, si ndio? Jambo la pili, mimi nataka tujipange sawa sawa. Wameanza kusema lazima wabadilishe kikosi yao. Dakika mechi ijafika 20 wanataka kubadilisha mchezaji. Wanasema Rigathi Gachagua, wameelewa mbona baba anamuita Gasheta, kwa sababu na wao wamesikia uvundo wake. Wanataka kuweka Ndindi Nyoro ama sijui Waiguru. Nyinyi vijana wa Mombasa, tunataka tuwaambie asikie, waweke Ndindi Nyoro, waweke Waiguru ama mtu mwingine yeyote. Ruto anaenda wapi? Nyumbani, si ndio? Sema asikie, anaenda wapi? Jambo la mwisho, huyu baba alipoingia katika serikali pamoja na Kibaki mwaka wa 2002 alitumia ushuru wetu akajenga barabara na hakulipisha hizo barabara wananchi kutumia. Leo hii Ruto ameweka ushuru kwa kila kitu. Sasa anasema anaenda kuweka ushuru kwa barabara ambazo zilijengwa na baba Raila Amolo Odinga. Barabara hii kuu ya kutoka Mombasa kwenda Malaba, baba, mlipoingia kweli kulikuwa na toll stations pale kama Gilgil, Naivasha. Baba alikuja akatengeneza hiyo barabara na akatoa toll station, hakuna kulipa. Ruto anasema anaenda kurudisha toll station. Barabara ya kutoka pale junction ya Mombasa Road ukienda all the way mpaka border ya Kenya ya Tanzania, baba, nyinyi wenyewe mlijenga hiyo barabara. Murkomen anasema anataka kuweka ushuru pale. Kama katibu mkuu wa chama, kama seneta wa Nairobi, mimi nasema Murkomen akijaribu kuleta watu Zakayo kwa barabara za Nairobi, kitu yoyote ataweka pale ati ya kuchukua ushuru, sisi tutaiondoa, kwa sababu hizo barabara ni za wananchi wa Kenya, zilijengwa na ushuru wetu. Kama mmekosa kazi ya kufanya, jengeni barabara yenu mpya, muweke ushuru kwa hiyo barabara mpya. Asante sana.